Waandishi wa habari kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC, mchezo unaozikutanisha Young Africans na Fountain Gate, mchezo ambao utachezwa kesho katika uwanja wa KMC kuanzia majira ya saa 10 kamili za alasiri. Na mbele yangu niko na kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Sead Ramovic, lakini pia nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto kuzungumza kwa upande wa Young Africans, wao wamejiandaje. Coach Said, you're welcome and talk to the media about how you prepare your team for tomorrow's game against Fountain Gate.
Assalamu alaikum. Yes, we prepare our game like we prepare the last games. In front of us is again a very difficult match, and it will take a lot of preparing from our side, because we, like I said it many times, we have to show to everyone the highest respect, and this is what we do, because this club and the team stands for discipline and respect, and we will approach this kind of line on the field. We analyze the opponent. It's a very difficult one, but we are looking for ourselves. We are looking to get everything what we can do to win the game, and this is our aim, to get the 3 points, and hopefully we can deserve the victory. Every game is a new game. Every game you have to earn, you have to deserve the victory. And you can only deserve the victory if you put the right commitment, the discipline on the field. If you put a lot of effort and the right attitude, then you increase the chance to win the game. Without this one, if you think that you got a guarantee to win a game easily, then you will get absolutely sure that you will get punished. And this is what we don't want. We want to earn every victory. We want to put the maximal effort on the field because we want to work hard and deserve the victory. And this is what we will do again. We are not looking about what happened in the past and how much they scored or not. Every game we have to take very seriously, and this is what we do. We prepare ourselves, we analyze them, we know exactly how they play. But of course, against us, probably they will go also on a low block and try to hit us on a counter-attacks. And this is where they are also very danger. It's a very, very tough team to play against. But like I said, if we give our best, if we put maximum effort from our side, then we increase the chance that we can win the game. And this is our aim. We know also about our qualities, and this is where we build. Today we have again a practice, and then after that we will see how the players feel, if somebody has some issues. But this is what we will know after the training sessions today.
Salamu alaikum. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutufika salama siku ya leo salama salimini. Nadhani leo ndo siku ya mwisho ya mazoezi kuangalia kuelekea kesho katika mchezo wetu wa Kiporo. Lakini sisi kama wachezaji na wenzangu wote tumejiandaa vizuri mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunaendelea katika mazoezi ya mwisho tuangalie maelekezo ya mwisho ya mwalimu ambaye anaweza kutugaia ili kesho tuweze kupata pointi 3 katika mchezo wetu wa Kiporo. Kufunga magoli mengi sio kwamba safu ya ulinzi ni mbovu, hapana. Ni timu nzuri, ndio maana wanafungwa hivyo, lakini kwamba Fountain Gate sio timu mbaya. Ina wachezaji wazuri na mabeki wao pia ni wazuri na waheshimu na wakubali. Kwa hiyo nafasi tunazopata na striker wetu tukizitumia basi ndio inaweza kutupa ushindi siku ya kesho. Hicho tumejiandaa kwa kesho, tumejiandaa kwamba tusiruhusu goli, tuweze kupata clean sheet, lakini leo ndo siku ya mwisho ya mazoezi. Kwa hiyo mwalimu ndo atatuambia tufanye nini ili kesho tuweze kuingia kwa ubora mzuri. Kwa hiyo na mpira chini na mpira chini. Kwa hiyo hapo wachezaji quality ndio itaamua mechi siku ya kesho. Sisi tumejiandaa kwamba tuweze kuwazuia mastrika hao wasiweze kupata goli na sisi tuweze kuscore magoli mengi, lakini mechi ya kesho ni mechi na itakuwa ngumu zaidi, maana nadhani pia nao watakuja kwa asilimia 100 kujipanga vizuri.
Pia ataangalia madhaifu yetu na si ubora wetu uko wapi kutukabili, lakini nadhani nimesema kama nilivyosema, quality itaamua kesho nani ashinde na nani adondoshe point. Tunaomba tu mashabiki wetu kwamba kesho tupo nyumbani na mchezo wetu ambao ni wa raundi ya kufunga, raundi ya mchezo wa mwisho. Kwa hiyo waje kwa wingi kuja kutusupport tuweze kuchukua alama tatu kwa nyumbani, tuweze kuzidi kutafuta nafasi ya kwanza. Tunawaambia tu karibuni, karibuni sana.